Imamu yoyote ni dharura kuwekewa shahada na munasaba, ili kizazi kinachokuja kiweze kuelewa. Hadi ni leadership, ni uongozi, na naqiyun imeingia kwenye distinguishness, yani uniqueness. Ni kwamba maimamu hawakusegregate, hawakubagua mwenye kumuoa, lakini walitagua watamuoa nani, kwa sababu moja katika lengo la hawa Banu Umayya na hawa Abasiyun walikuwa ni kupotosha Uislamu alioufuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah, alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali baitihi tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ala jamii anbiya'i llahi al-mursalin. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili, qul la as'alukum alayhim ajran illa almawaddatan fil qurba. Leo ni munasib wa siku katika miezi mitukufu ya Dhulhajj, aliyezaliwa katika ahli baiti Rasulillah Imam Ali al-Hadi bin Muhammad al-Jawad bin Ali al-Ridha bin Musa al-Kadhim bin Jaafar bin Muhammad bin Muhammad bin Ali Zain al-Abidin bin Imam al-Hussein bin Imam Ali bin Fatima az-Zahra bint Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mara nyingi katika binasaba napenda kusoma hii ni aya ambayo tumesoma hapa, qul la as'alukum alayhim ajran, kwa sababu masahaba waliona dharura ya kutaka kumlipa Mtume baada ya kuwafanyia mambo mengi mema mengi, watoa kwenye ujahili, kuwapa ustaarabu. Wakamwambia, tukufanyie nini ya Rasulullah kwa uzuri na mengi ambayo wametufanyia? Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume, waambie hutaki ujira wowote isipokuwa mawaddatan fil qurba, isipokuwa wapende jamaa zangu walio karibu. Tunaposoma aya hii kila wakati tunajaribu kukumbusha kwamba ombi la masahaba na Mwenyezi Mungu alomwambia Mtume kufanya, lakini lilikuwa ni kinyume, halikufanyika. Ile mawaddata fil qurba iligeuka ikawa ni adawata fil qurba, ikawa ni uadui katika hawa ahlul bait ambao ndio walikuwa dhamana ya hii dini. Imam Ali al-Hadi katika maimamu 12 alipata jina la imamu wa kwanza, mmoja ni huyo. Maana tuna Imam Ali bin Abi Talib, kisha tuna Imam Ali Zain al-Abidin, kisha tunaye Imamu Ali bin Musa ar-Ridha, kisha tunaye na Imamu Ali al-Hadi. Kwa hivyo katika 12 majina manne katika maimamu yamekwenda kwa Imam Ali, yamekwenda kwa jina la Ali. Hii ni muhimu pia watu waweze kuielewa. Hadi ni leadership, ni uongozi, na naqiyun imeingia kwenye distinguishness, yani uniqueness. Alikuwa ni mtu mmoja ambao ni very unique katika mambo yake anayofanya. Alikuwa ni mtoto wa Imam Ali Jawad na mamake alikuwa akiita Samana, alikuwa akitoka Maghribi, kwa hivyo alikuwa ni Maghribia huyo. Hapo tutasimama kidogo kwa sababu mamake Ali Jawad ambaye ni hababa yake Ali al-Hadi, Imam Ali al-Hadi alikuwa alitoka Masri na huyu atoka Afrika, na hao wote waliendelea mpaka kwa Imam Mahdi ajallahu farajan, wote walikuwa ni mamama kutoka Afrika. Kwa nini ama tupata funzo gani katika haya? Moja katika mafunzo tunayopata ni kwamba maimamu hawakusegregate, hawakubagua mwenye kumuoa, lakini walitagua watamuoa nani, ili kile kizazi kitoke kiwe ni kizazi bora.
Utaona kila mamake imam alikuwa ni mcha Mungu kwa lile kabila ambalo alikuwa alitoka. Kwa hivyo ni kizazi ambacho kilihifadhiwa ili waje waolewe na wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kupatikane hawa maimamu ambao ni lazima wawe ni tohara hawa maimamu. Tulitangulia katika khutba ya mwisho tulipokuwa tunamzungumza Imam Jawad alayhi salam, tukasema uimamu lazima uwe na sifa tatu. Tukasema mwanzo lazima ataguliwe na Mungu, Mtume ni kwa ulimi wa kumtaja ule imamu atakuwa ni huyu. Tukasema imamu lazima awe ni maasum. Tukasema imamu lazima awe na knowledge. Imamu hawezi kuwa hana knowledge, haiwezekani. Na knowledge yake ni knowledge ambayo iko safi, ni kubwa, yani ana jawabu la kila swali kwa sababu ya msukumo wa mbingu. Imam Jawad aliishi miaka 40 peke yake. Alikuwa imam akiwa na muarikhina watofautiana baina ya miaka 6 na miaka 7 baada ya kufa babake Imam Jawad. Na Imam Jawad alikuwa imamu akiwa na miaka 9. Sasa angalia hii ni trend, angalia ni msukumo. Huyu ameanza kuwa na miaka 9, huyu amekuja na miaka hii. Hii yote ilikuwa ni maandalizi ya Imam Mahdi alayhi salam. Ile miaka kubadilika sasa, miaka ni kidogo. Na wengine wakimuita Isa huyu Imam Ali al-Hadi, kwa sababu tutaona pale mbele alipokuwa na miracle ya kujibu maswali. Na hii yote iko kwa imma. Imam Jawad baada ya kuwa Imam Ali al-Hadi baada ya kuwa ameshakuwa ni imam, bado Mu'tasim ambao alikuwa ametoka na babake bado alikuwa ni kiongozi wa Abasiyun, bado alikuwa ni kiongozi. Na wakati huu Imam al-Hadi ameingia kwenye uongozi, ni kwamba Maturki, the Turkish, wale wanaoangalia zile sinema za Ottoman Empire, walikuwa wameshaanza kusukuma kuja upande huu baada ya kiongozi wao wa Mongol kusilimu akiitwa Khan. Kwa hivyo washaanza kuja upande huu, na kila mtu ashakuwa na fikra ya kwamba Imam Mahdi yuko karibu na kuja. Na tukiangalia nyuma, Mu'tasim alimuoza Imam Jawad mtoto wake Umm Fadhl ili azae mtoto kupatikane wao awe ni katika wao, kwa sababu aliambiwa atakuwa apatikana ni min auladi al-Hussein. Sasa kila mtu alikuwa akipigania kwamba yule Imam Mahdi awe katika kizazi chao. Kwa hivyo kila mtu alikuwa ataka ule uongozi wa Imam Mahdi. Alafu baada akaoa mke akiitwa Salim, jina lingine Susan, jina lingine akiitwa Hudayf. Kwa wale ambao bado wazaa, haya ni majina mazuri waweza kutukua. Ukiona mtu aitwa Susan usifikiri ni Mkristo. La, Susan asli ni jina la Kiarabu. Kwa hivyo ni mmoja alikuwa mamake mke wa Imam Ali al-Hadi. Wakati wa uimamu wake kuna mambo kama matatu yalitokea. Kitu cha kwanza ni hili inayoitwa house arrest. Mu'tasim na Mutawakkil na Wathiqa na Mumtaz, hawa ndio viongozi wa Abasiyun aliyepambana nao Imam Ali al-Hadi. Kila mtu kwa wakati wake. Yule alikuwa ni muda mdogo, kisha akaja Wathiqa, kisha akaja Mutawakkil, kisha Mu'taz. Huyu Mu'taz ndio aliyemuua Imam Ali al-Hadi kumtilia sumu. Manake yeye alisema hawa walikuwa wakimbambanya bambanya, hata mimi nifanyaje? Nimmalize kabisa. Alikuwa yuko Madina na alizaliwa Madina mwaka 214 Hijiria.
Na akafa mwaka 254, yani miaka 40. Akasema huyu lazima aitwe upande huu, kwa sababu moja katika lengo la hawa Banu Umayya na hawa Abasiyun walikuwa ni kupotosha Uislamu alioufuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni ile aya Mwenyezi Mungu aliposema, al-yawma yaisa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum fakhshawni al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu, ila akhir aya. Hii waliikataa pale pale aya hii, hawakutaka kuifuata. Kwa hivyo iliendelea parallel na kupinga Uislamu na kuwapinga aimat almuslimin, wakawaua. Ndio utaona wote walipata hii sunna ya kuuawa ama mtihani ibtila. Baada ya kuitwa Samara, na Samara ilikuwa ndio base ya Abasiyun sasa, kwa sababu hii ilikuwa iko ni karibu na Asian, kuwapinga wale Turkish katika kuja utawala. Utakuja kuona sasa Uislamu ulitoka kwenye dini ukaingia kwenye masala ya dynasty, ikawa zinaopigania ni tawala za Kiarabu na za Kiturki zaidi kuliko Uislamu, na ndio ilikuwa ni mwisho wakati wa Imam Ali Hadi ya kupata nafasi ya msikiti kuzungumza na wanafunzi wake, kwa sababu alipokuwa Madina alikuwa aweza kusomesha. Alipoletwa tu Samara alitiwa kwenye house arrest, hakuna tena kutoka. Kwa hivyo mtu wa kwanza kutiwa kwenye house arrest katika maimam alikuwa ni Imamu Ali al-Hadi. Ndio utaona hata leo katika political utaona kwamba katika baada ya kupata uhuru, baada ya Jaramogi Odinga kutokubaliana na Rais Kenyatta, aliwekwa kwenye house arrest ili kwa sababu yale mazungumzo yake yasiweze kuathiri watu. Kwa hivyo wakamweka kwenye house arrest. Imam na wakati yuko kwenye house arrest akatumia mbinu, kwa lugha ya leo waweza kusema kama ni email ama hizi message, akawatumia nidhamu ya watu wakiulizwa maswali akiyajibu kwa kutumia makaratasi. Hata muarikhina wasema fiqhi nyingi ambayo ni katika madhhabu ya Imamia ya Imam Muhammad Baqir na Imam Jafar Sadiq na ya Ali al-Hadi, kwa sababu katika dua alionazo Imamu Zainul Abidin ni 53 na dua ambazo anazo Imamu al-Hadi ni 41. Kwa hivyo kule kuingia kwake ndani hakukumfanya yeye asimwabudu Mola wake na kutekeleza uimamu wake aliowapiwa na babake, kurudi mpaka kwa Bwana Mtume na kuamrishwa na Mwenyezi Mungu. Alizaa mtoto akiitwa Hasan, akazaa mtoto mmoja pia akiitwa Jaafar, ambao huyu Jaafar aitwa Al-Jafar al-Kadhab. Alitaka kutumia utawala ambao sio wake, kwa sababu ilikuwa baada yake yeye ni Hasanun al-Askari alayhi salam. Sitochukua muda mrefu kwa sababu tumechelewa kuanza, nitakwenda haraka haraka. Hakuna shahada wala wilada ndogo ya maimamu, hakuna. Siku zote ndio tuwashukuru sana John Hwen. Imamu yeyote ni dharura kuwekewa shahada na munasaba, ili kizazi kinachokuja kiweze kuelewa, kwa sababu tarikhi yavungwa sana. Leo Bwana Mtume asema katika wanawake waliokamilika ni wanne, akasema binti Fatima Zahra, akasema Khadija zaujati, akasema Asia mraat Firaun, akasema Maryam ummu Isa. Leo kuna hadithi zaja nataka kuongezwa na wengine. Kwa hivyo ikiwa tarikhi haitozungumzwa itapotea, ikipotea italeta shida, na hili ndio lilofanywa tangu Mtume kufa tu, hadithi ngapi ziliweza kuchomwa? Na ndio tuona Ahlul Bait Katika sacrifice yao, tadhhiya yao na subra yao ilikuwa ni kuhifadhi dini baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Imam Ali al-Hadi ni mmoja aliyeipata na akaipeleka mbele sahafatu Imam Ali. Watu wauliza sahafatu Imam Ali ni ipi? Kwa sababu unazoea sahafatu Sajadia. Imam Ali yale alikuwa akizungumza Mtume yote aliyarekodi, na alipokufa, alipokuwa yafa akamwatia Imam Hasan, na ikateremka mpaka kwa Imam Ali al-Hadi, ndio akaweza kuwa na dua nyingi. Baada kwamba yeye ni imam ameshawekwa ndani, ikaja kwamba fikra, huyu ni imamu kweli ama labda ana mwalimu hodari anaomfundisha kujibu maswali. Kama wakumbuka tulipokuwa tukimeleza Imam Jawad, kuna mtu aitwa Yahya bin Aktham, ndiye alikuwa ni mwanachuoni wa Abbasiyun. Akamwambia nenda tena, akamsuila huyu mtu, akamuuliza maswali, akamwambia wataka tena nende, yale ya Imam Jawad hayakututosha? Akamwambia pengine ni uongo, nenda kamuulize. Maswala ni mengi, lakini wakati hauturuhusu sana. Katika masuala aliyemuuliza akamwambia, nitamkuuliza swali kuhusu Nabii Adam na kuhusu Nabii Suleiman na kuhusu Yusuf na kuhusu Imam Ali na kuhusu Qur'an. Akamwambia niulize. Akamwambia nataka kukuuliza, ule mti aliokula Adam asili yake ni mti wa nini? Akamwambia ni mti wa wivu. Akamwambia umenijibu, nimekubali. Akamwambia niambie, Nabii Suleiman alipokuwa akitaka kile kiti cha the Queen of Sheba Balqis, ule jini akasema atakileta, kisha akaleta ule mjini ambaye akiitwa Asif Bakhan. Kwa nini Nabii Suleiman alikuwa hawezi kukiletea mwenyewe? Mbona aliwaambia wale? Akaambia kwa sababu alikuwa aunda mwenye kumsucceed yeye, yaani naibu wake atakapokufa nani atakuwa success wake, akiitwa Asif bin Barkhia, ule aliosema nitaleta hili kiasi cha kope kupepesa. Akamuuliza Nabii Yakubu alimsujudia Yusuf, hiki si kitendo cha shirki? Kwa nini mtu amsujudie mwanadamu mwenzani wake? Akamwambia sijida namna mbili, kuna sijida worship ya kumwabudu Mungu, kuna sijida ya kumtii Mungu, ya kuabudu Mungu na ya kumtii Mungu. Akamwambia pale Adam, pale Ibilisi alipoambiwa, tulipoambiwa tumsujudie Adam, Ibilisi alipoambiwa, kama alikuwa hajaelewa, ilikuwa yeye ni atii amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sijda ni namna mbili, kuna sijda ya tunaoswali sisi ni ya worship, kuna na sijda ya loyalty, ya tawadhu, ambayo ni amri ya Mwenyezi Mungu akikwambia waambiwe msujudie, waambiwe mheshimu mamako, usifanye hivi, zote zile zaingia katika tawadhu. Akamwambia vita viwili vilivyopigana katika Jamal na Siffin. Katika Jamal, Imam Ali baada ya vita hakuwashughulikia tena wale watu, na aliwawata wakaondoka baada ya kumaliza zile vita. Kwa nini kwenye Siffin hakuwawata? Akasema pale nilipokuwa nikipigana na kwenye Jamal, ilikuwa wengi katika masahaba walikuwa hawajaelewa ile utukufu na ule ukweli ulikuwa wapi, na lengo lao immediately baada tu ya vita kumalizika hawakusimamisha tena vita popote. Kwa hivyo bado walikuwa ni waumini. Lakini vita vya Siffin tuliwakanya na tukawakanya, na ndio utaona kwamba baada ya vita Siffin hata Imam Ali alayhi salam aliposimamisha vita kumweka, walipoweka mswahafu juu, japokuwa walikuwa ni wanafiki, lakini bado waliendelea kupigana vita, wakatoa na wakhawariji, wakaendelea kumaliza Uislamu. Kwa hivyo wale walikuwa bado ni wacha Mungu, walikuwa ni wanaamini, na ndio walipoona ile haki wakaendelea, na hawa walikuwa si waumini, walikuwa wataka kuvunja Uislamu. Akamwambia nitakuuliza swali lingine kwamba kwenye Qur'ani Suratul Luqman aya 27 Yasema kwamba lau miti yote kwenye ardhi itakuja iwe kalamu, na bahari katika bahari saba zitakuja ziwe ni wino, ziandike, bado hazitatosha maneno ya Mwenyezi Mungu. Hebu niambie hizi bahari ni zipi? Hizi bahari saba. Imam Ali al-Hadi alayhi salam, salawat,
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
akamwambia moja bahari ya Yemen, ya pili ni Tabaria, ya tatu ni Kibrit, ya nne ni Bahrani, ya tano ni Bahrut, ya sita ni Nisan, ya saba ni Sailan. Akamwambia na wino, bahari ushatwambia, na hunu wino ni nini? Akasema wino ni Muhammad wa ali Muhammad, ndio wino wa hizi bahari saba. Asema na hizi ni fadhila tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wino ni sisi na kalamu ni miti na bahari ni zile ambazo hazitoshi. Yahya bin Aktham akamwambia sasa, akamwambia bado mimi nina wasiwasi, ni ile kwamba ukitaka, lakini bado mwangalie, pengine huyu anaye mwalimu wa msomeshao. Baada kufa Mutasim akaja Wafika, Wafika akaja na mbinu zake. Imam akarudi Madina, kwa sababu ya kujibu maswali hili Mutasim Mutawakkil alimwambia rudi zako Madina basi ukasomeshe, sababu wao walikuwa na vita vikubwa upande huu. Lakini Wafika alipokuja akasema huyu akiacha kuendelea atapata watu wengi, na akipata wengi ataendelea kutusumbua. Akamtoa katika askari yake na wanajeshi 300 kwenda kumchukua imamu. Alipokwenda kule akamwambia imamu kwamba watakikana Samara hivi sasa haraka. Akamwambia basi mimi naomba mnipe siku 3 na watu wangu wana kazi zao wapate kumaliza. Wale watu walikuwa wakishona sweta na hizi saddles, nguo za nini, za farasi na nini. Yule akamwambia sawa basi nitakuata umalize hizi siku 3. Akiitwa pia Yahya bin Ghaidham huyo. Walipomaliza wakaanza safari. Walipokuwa waja njiani, kulikuwa kuna askari wa Mutawakkil na mfuasi wa Imam Ali, lakini kwa kwenye jeshi la Mutawakkil, na kitu kawaida. Wakawa washindana kwamba Imam Ali amesema kuna hadithi, kila kipande cha ardhi kitakuwa kaburi ya mtu katika ulimwengu. Itakuwa vipi mambo haya? Haiwezekani. Wakawashindana mpaka wakafika Madina. Wakati wa kurudi, kuna mahali kabla ya Samara, Imam akasema tusimameni hapa. Kwa nini? Akasema hapa kuna kimbunga kitakuja kibaya sana, na hichi kimbunga tukitokuwa na hadhari kitatumaliza sote. Sasa Imamu akatoa zile nguo zilikuwa zikishonwa kule Madina, akampa kila mtu kuvaa ili ajikinge na kile kimbunga na ule ubaridi ambao utakuja. Baada ya ubaridi asubuhi, wakawa wamekufa askari wanane wa wale mutawakili waliokuja kumchukua huyu. Akamuuliza huyu, alikuwa huyu mwanajeshi ambaye alikuwa mkubwa wa kamanda kuja kumchukua huyu, akiitwa Said. Akamwambia, ulijuaje wewe kutakuja kimbunga hapa? Akamwambia ndio sababu nilishona zile nguo. Na hii ni yajulisha ile hadithi ya Imam Ali asema kila ardhi itakuwa kaburi ya mwanadamu. Haya, muona mimi nimekuja kumchukua, mimi nimekuwa kaburi ya hawa watu. Wakaendelea wakafika mpaka Samara. Akapewa tena nyumba nyingine pale alipofanya house arrest katika nyumba yake. Mara hii wakamweka kwenye nyumba ndogo hivi tu, haina taa, haina chochote. Imamu akaendelea kwa sababu watu wake. Huyu Mumtaz ni Mu'tasir akawa mgonjwa sana, akawa mgonjwa mpaka akawa manake Matabibu wote wakakosa dawa, kwa niwafa sasa. Akaweka nadhiri, akasema nikipona kwa ugonjwa huu nitatoa kathiru min almali, wingi wa mali wangu nitatoa. Mamake Mu'tasim akaenda kwa siri mpaka kwa Imam Ali al-Hadi, akamwambia mwanangu ni mgonjwa na kufanyao ni maovu, lakini mimi ni maimamu, waweza kunipa dawa ama nenda kamwangalie. Akamwambia mwambie atukue kipande cha kondoo nyama yake na rose water, kama kusema maji ya marashi, ale atapona. Alipopoa zile akapona. Baada ya kupona huyu mama kwenda kulipa fadhila, akanyemelea nyemelea, akaingia mpaka kwa nyumba ya nani? Imam Ali al-Hadi. Akaenda na mfuko ndani una 10,000 dirham, yani pesa nyingi wakati huo. Akamwambia hivi, nimekupa mimi ni ahsanta yangu, mwambie ziweke tu pale. Watu wakapomwona yule mamake ameingia na kutoka, wakamwambia Mu'tasim kwamba huyu nafikiri ameanza tena haraka kwenye hii nyumba yake. Kwa mamako aweza kwenda kumsikiza, nani atakaye kubaki? Hakuna atakaye kubaki. Kwa hivyo huyu lazima tufanye mipango. Akachukuliwa saa 8 usiku wakati tahajjud zake zile, wakampeleka kule. Na walikuwa wakifanya hivi, Mama Lilhaji hakuwahi kupata usingizi wa usiku alipoenda Samara mpaka kufa kwake. Maanake mateso yake ni yeye kutolewa usiku, apekwe na baridi wote wakimregesha. Akaenda pale akamwambia, wafanya nini na mamangu, mbona wafanya hivyo? Akamwambia, la, mamako alikuwa amekuja kulipa fadhila za nini? Akamuuliza, kumbe ni wewe ulionitibu? Akamwambia, la, alikutibu ni Mwenyezi Mungu, mimi ni sababu tu. Angalia tauhid. Wengine hujidai kwamba ni mimi niliyofanya mambo haya, mimi ndo nilikufanyia dawa, mimi ndo nilikufanyia hivi, nilikufanyia hivi. Akamwambia, la, ni Mungu, sisi ni sababu. Akamwambia, sasa mimi nataka kutoa ile nadhiri yangu. Kathiru min almali, nimesema kathiru, mtoe ngapi? Akaulizwa hao wanazuoni wote hawakupata. Akamwambia, niambie ya ibn Rasulillah, manake wakitaka wao hutusifu, wakawa hawataki hutupiga wakatumaliza. Akamwambia Mwenyezi Mungu, wewe utatoa 83 dirham peke yake, peke yake. Nini asema Mwenyezi Mungu? Asema walaqad nasarakumullahu fi mawtinin kathira. Alimwambia Mtume kwamba wewe ushindi tuliokupa katika ushindi wako ni 83. Inshallah na Sheikh Tumira baadaye siku nyingine atatuambia hii ni mautini kathira na hii 83 ina maana gani, ili watueleze. Mwambie ile ushindi nilokupa wewe bwana Mtume ni 83. Akaambia na wewe utapewa kama utatoa kama alivyopewa bwana Mtume ushindi wa 83, akatoa dirham 83. Mambo yake ni mengi, na alikuwa na subra na aliishi akapambana na huyu Mu'taz wa mwisho. Huyu Mu'taz wa mwisho alipopambana naye alikuwa ni mtu mbaya sana. Wa Mu'taz huyu wa mwisho alikuwa ni mbaya sana. Akasema huyu mambo ya kuwapwa kufanya hivi kufanya hivi, la, haiwezekani, huyu ni auawe, maneno yafanye nini, yamalizike. Akaendelea kuwasiliana na watu wake na kuambia kwamba wakati umekaribia ya mimi kurudi kwa babu yangu. Na katika ziara ambayo ni maneno yake ni ziaratul jamia, ni ya Imam Ali al-Hadi. Na leo mtu atakapokurudi nyumbani wakati wote akiweza kuisoma itakuwa ni bora sana. Katika moja ya uhodari na knowledge yake, alikuja mwanamke kudai kwamba yeye ni Zainab binti Ali alayhi salam. Akamwambia huyu Mu'taz, akamwambia kumekuja mtu asema ndugu yako ni hababa, ni shangazi yako, ni hababa yako Zainab binti Ali. Yule mama Ali Haji akamuuliza, wewe ni Zainab binti Ali? Akamwambia vipi wabaki mdogo na kiwa ni Zainab nitakuwa amekuwa ni mtu mzima sana. Akamwambia kila usiku mimi naonana na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kunigusa kinigusa urudi kijana.
Basi nani Mu'taz akamwambia haya, tuambie sasa. Akamwambia kazi ndogo, wewe wale simba wako, wajua hawa Abasiyun na nini walikuwa baada ya kuweka mbwa wao weka simba, hata wafalume wakubwa weka simba katika keji zao zile. Wale simba wako bado nao, ili kufanya makosa utiwa pale kwenye simba ukaliwa. Wale simba wako bado nao? Akamwambia ambaye hatwende wewe nao. Ha, huyu ikiwa ni mtoto wa Imam Ali, mfungulie keji aingie, tutaona hawa simba watafanya nini. Yule Zainab akamwambia, na kama wewe ni mjukuu wa Imam Ali, ingia basi kwenye ile keji. Akamwambia fungua, kaingia. Akiingia wote wakaja wakaketi, wakapiga magoti, akazungumza na wao, wakamsikiza, wakamsikia, akatoka. Akitoka akamwambia sasa, akamwambia mimi nilikuwa ni hadaa tu, huko Singida.
Muhammadin wa ali Muhammadin salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Walikuwa ni maasum, walikuwa ni wacha Mungu, wametaguliwa na Mungu, walikuwa ni wanadamu wakitembea na wakati na wakikubali katika zile vitu. Angalia vipi hikma aliyokuwa nayo kumthubutishia bila aya, bila hadithi, kwa sababu wewe kama kweli ni katika, kama kweli ni Zainab, Zainab ndiye alikuwa simba jike. Ikiwa hakumuogopa Yazidi na makri zake Karbala, ataogopa hawa ambao hupewa chakula kila asubuhi? Akawaambia watu wake, wakati wangu umefika, na Imam Hasan bin Askari ndio atakayekuwa imamu. Akawapa na dalili, kwa sababu imamu haondoki mpaka ataje imamu kwa nafsi iliyokuja hadithi ya Bwana Mtume. Hao wote waliotajwa wote wako katika hadithi ya Bukhari na Sahih Muslim, mmoja kwa jina lake, kwa mambo kubambanya, ni nafsi kabisa. Ndio nikasema ni lazima iwe ni nafsi. Yani Mu'taz akamtilia sumu kama kawaida yake, akamkorogea katika Kufa. Wakamuuliza wasia wako ni upi? Akasema ni wilaya ya Imam Ali, lakini nawahimiza sana sana muitembelee kaburi ya Imam Hussein alayhi salam. Asema huyu ndio role model wetu, huyu ndio kila kitu kwetu sisi. Haya yote aliandalia tangu akiwa Karbala mpaka tu hapa. Kwa hivyo kwetu sisi haya si dina na si ushri. Yalompata nani? Yalompata Imam Hussein, hata si 10%. Angalia vipi imani ya leadership. Tunapozungumza na imamu lazima tukumbuke kitu tawazu loyalty na leadership. Yule kiongozi wako unayomkubali lazima umkubali, si leo wamsema, leo wamfanye hivi, leo wamkejeli, leo wataka kumwaibisha. Sifanye hivyo. Kiongozi unayemkubali mrekebishe wewe mwenyewe apate kuwa. Hayo makosa wako si wako kurekebishwa, lakini sisi lazima turekebishane. Ndio akapiga shahada yake, na ndio kawa ni mwisho kwa yeye kwenye maisha yake. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa nguvu na imani ya kuweza kuifuata wilaya ya Imam Ali alayhi salam na kuisoma wilaya ya Imam Ali alayhi salam, na tuwe na subra, kwa sababu tukiwa na vita watu hawataielewa hii risala tukigombana na wao. La, tuwe na mawaidha mazuri, tuwakaribishe, tuwafahamishe, kwa sababu Uislamu, ubinadamu, society imekosa Ahlul Bayt. Ndio haya matatizo yanayotupata. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.